Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo tutataja baadhi ya masail yanayohusiana na udhu. Tumeshazungumza udhu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, imebakia tu namna ya kutia udhu na hii tutaonyesha inshallah taala. Lakini sasa tuna baadhi ya mambo lazima yanaambatana na udhu, tuyajue hukumu yake. Tutataja kadhaa, matano, sita, saba, kadri muda utakapokuwa umetupa nafasi. Jambo la kwanza ni almashu ala aljabira, mtu kufuta juu ya bandage. Mtu kama amepata jeraha anaweza kafungwa kitu kwa bandage hivi au tumeita vipi ile muhogo, mna lugha nyingi, lakini mtu muhimu katika vile viungo vyake vya udhu ambavyo anatakiwa atie udhu, amepata jeraha na akajikuta amefungwa kitu pale ambacho hawezi kutia maji. Sasa je, hili jambo hili linafaa ama atayamam au vipi cha kufanya? Wanachuoni wametofautiana. Wapo wanaona mtu mwenye hali kama hii basi atayamam, atie udhu vile viungo vingine, apate maji pale kwenye shida, asipatishe maji, atayamam kwa ajili ya sehemu ile, kwa namna ambayo tutaelekeza hapo mbele nini maana ya kutayamam na inakuwaje. Lakini wanachuoni wengine akasema hapana, ikiwa amepata jeraha na amefungwa kitu pale cha kuzuia maji, basi aoshe viungo vingine, halafu pale afute tu kama anavyofuta kichwa, yani aroweshe hivi afute, kwa sababu ipo hadithi kutoka kwa imepokewa kwa Imamu Ali kwamba alipatwa na hali kama hiyo, Muhammad sallam akamruhusu pale juu ya bandage aweze kufuta tu, asitayama. Kwa hiyo masala yamekaa katika sura hiyo, na ndiyo kauli ya wanachuoni wengi kwamba mtu anapokuwa ana bandage au nini, na hasa tunazungumzia kwamba ile ipo katika eneo ambalo anatia udhu, yaani sio kama mtu ana bandage mgongoni au kwenye paja ama hivi, la, au kwenye goti, hapana. Ni vile viungo ambavyo inatakiwa maji yafike wakati wa udhu. Tunasema si kutayamma, ni achukue hadithi ya Ali kwamba atatia udhu sehemu nyingine, atatia maji, lakini pale atafuta tu juu yake, juu ya ile bandage, na inatosha. Na hii ni sheria inatakiwa kuwa kama ilivyo. Masala ya pili ni masala ya kufuta juu ya hofu mbili. Hofu ni viatu maalumu, mtu anaweza akatia udhu halafu baadaye akavaa akafanya mambo yake, lakini ikifikia wakati wa kutia udhu tena, labda anahitaji, basi yeye anaosha viungo vingine, halafu pale katika zile hofu, vile viatu alivyovaa anafuta tu. Je, hii imethibiti au la? Hakika hili swala lilithibiti, lilikuwepo na limefanyika, lakini baadaye limefutwa baada ya kuja aya ya udhu inaelekeza watu waoshe miguu, sio wafute. Kwa hivyo mtu avue viatu vyake na hakuna haraji katika hili. Hukumu ilikuwepo, sasa hivi haipo tena. Kwa sasa mtu avue viatu vyake na aoshe miguu yake, asifute juu ya hofu. Hivi ndio ilivyo faghsilu wujuhakum. Na hata Ibn Abbas amesema kwamba hakumwona mtume akifuta, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam masaha ala khuffihi qat, au kama qala Ibn Abbas kwamba hakumwona mtume amefuta katika hiyo nini hiyo hizo hofu zake hata siku moja. Kwa maana tunachukulia lilokuwepo katika hadithi za kufuta juu ya hofu ni zilizothibiti kabla ya aya ya udhu, kwa sababu aya ipo wazi, faghsilu wa arjulakum ila alka'bain, na muoshe miguu yenu mpaka katika ka'bain, kama tulivyoelezea hapo nyuma. Masala ya tatu ni mashu ala raqaba, kufuta shingo. Kuna watu wanatia udhu alafu wakimaliza kufuta kichwa wanafuta na shingo. Nini hukumu yake? Kwamba je, hii limo katika sheria? Hakika hili hakuna dalili sahihi na watu, kwa sababu shingo si katika viungo vya udhu vilivyotajwa, lakini pia watu wanaofuta shingo wanashikamana na hadithi ambazo zote ni dhaifu. Imeona hadithi ile kwamba maswala rakaba aman wala kadha ala alghilli yawm alqiyama, kwamba kufuta shingo inakupa usalama wa kupata baadhi ya misukosuko siku ya Kiyama na kadhalika, kama kufungwa minyororo na hivi shida kama hizo, wewe futa shingo. Ala kulli hal, hakuna hadithi sahihi katika hili. Kwa hiyo udhu hakuna maelekezo ya kufuta shingo. Masala ya nne, na hii itaambatana na hii, je, kwa mwenye kuwa na nywele ndefu ambazo zinazidi shingo, hasa wanawake mathalan nywele zinaenda mpaka mgongoni, mashallah, na hivi vipi nazo hukumu yake? Anatakiwa azifute mpaka huko kama ilivyokuwa katika ndevu zinaonekana hapa, Hakika hizi nywele si katika kichwa. Kichwa kinachozungumziwa katika kuosha, katika kufuta si hichi. Hawajibiki mwanamke kufuta mpaka nywele zake mpaka mgongoni au mpaka huko zilipokwenda, mwenyewe anajua. Ni wajibu wa kichwa, inajulikana ni hadi yake ni hii, mwisho wa kichwa ni hapa, hakuna shingo wala hakuna nywele zinazoendelea huko mbele. Masala mengine nadhani yatakuwa masala ya tano. Katika masala ya usingizi tulisema, je, kila usingizi unaweza kumwondoshea mtu udhu wake au ni usingizi maalum? Hakika wanachuoni wametofautiana. Wapo wanaosema usingizi unamuondoshea mtu udhu wake na kumharibia ni usingizi ya mtu aliyelala mubtajian, yani ambaye amelala amelalia ubavu, mafahamu mtu huyo anabidi atie udhu tena. Wengine anasema hapana, aliegemea chochote. Wengine anasema kila usingizi, lakini kauli iliyokuwa sahihi zaidi, sababu ya kufanya udhu uharibike ni zawalul aqli, kugeuka mele akili kutokuwepo, mtu kutokujitambua. Kwa hivyo kama mtu atalala usingizi ambao utamfanya asitambue kwamba hata hajui kinachoendelea, basi mtu huyo inabidi atie udhu. Mtu anasema al-ainani wika usah, kwamba kifuniko cha sehemu za siri ni macho. Maana macho ukiwa umeyaweka wazi ndio utaweza kujua sehemu za siri kunatoka nini, lakini ukiwa umeyafunga huwezi kujua kinachotoka sehemu za siri, unaweza kutoka na upepo na hivi. Ina maana nini? Maana yake kwamba masala yapo katika usingizi wenyewe, unaweza kukufanya ukatoka kabisa usijue kinachojiri, kwamba usiendelee kufahamu umeshika aura, umefanya nini. Sasa usingizi kama huo utaweza kukuharibia udhu. Kwa hiyo kiasi, kipimo cha kujua usingizi ni kuangalia akili ilikuwepo wakati umelala ama haipo. Masala mengine katika udhu ni masala haya ya tumetoka katika akili, masala ya tumezungumza masala ya usingizi na kutoka akili, hivyo kuna masala mengine mtu kama atatokwa na upepo sehemu za nyuma, je, ule upepo tumekubaliana unatengua udhu, sivyo? Lakini je, ule upepo ni katika najisi? Hii masala yanaambatana na udhu, asili yake tuyataje katika najisi, kwamba mtu katoka na upepo sehemu zake za siri, lakini ule upepo haukuwa najisi au ni najisi, kwamba je, anatakiwa na aoshe na zile nguo zake za ndani au atie udhu? Hakika upepo unaotoka sehemu za siri sio najisi, unaharibu udhu ndio, kwa sababu umetoka sehemu za siri, lakini sio katika najisi. Kwa hivyo mtu hawajibiki kuosha tena na nguo baada ya kuharibikiwa udhu, kwa sababu anasema nimetoka na msuzi au mtoka hivi. Hapana. Masala mengine kucheka katika udhu, mtu akiwa na udhu halafu akacheka, je, udhu wake utaharibika ama hautaharibika? Hakika kucheka hakuharibu udhu. Mtu kama atapata kicheko akacheka, sawa, amecheka kwa sauti au amecheka vipi, tunafahamu kwamba kinaharibu sala. Tutakuja kwa mbele kusema mambo ya kusali. Mtu akiwa anasali alafu akacheka ndani ya sala atakuwa ameharibu sala yake, lakini sio kwamba ameharibika udhu wake. Ina maana mtu anaweza kutokea na hali hizo asije kadhani kwamba udhu umeharibika. Na masala mengine mengi ambayo labda pengine tutayajua kadi ya maswali ama hivi, lakini hayo ni katika mambo ambayo tulipenda kuyataja na kuyamatanisha na hukumu ya mambo ya kutia udhu. Sasa tutataja darsa ya namna gani mtu anatia udhu inshallah taala. Allah tukie wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.